Habari gani? Nataka nikuonyeshe sasa, baada ya kuwa umetengeneza fomu yako ya maswali au questionnaire kwenye Kobo Toolbox. Sasa unataka uiunganishe na simu yako ili uanze kufanya data collection, kukusanya sasa hizo takwimu. Sasa maana yake tunakuja huku chini kwenye Play Store ili tuweze kuitafuta ODK Collect. Kwa hiyo ungeweza kusema ODK Collect ukaitafuta hapa, iko ya kwanza hapa naiona, naiona hii hapa. Kwa hiyo tunasema okay, unaiona imejitokeza hapo hiyo ya kwanza. Kuna wakati mwingine tunatumia hii Kobo Collect ambayo nimeshaiweka kwenye simu yangu, lakini tofauti kati ya hizi mbili, yani kati ya ODK Collect na Kobo Collect ni kwamba unapokuwa na ODK una uwezo wa kutumia email address yako Gmail kukusanya takwimu kama na hizo unapozikusanya zikaenda kwenye Google Drive. Kwa hiyo ukazihamisha badala ya kuzitunzia kwenye Kobo Toolbox zikahamia kwenye Google Drive. Sasa lakini kwenye Kobo Collect yenyewe hairuhusu. Kwa hiyo nafikiri hilo ni somo jingine ambalo tunaweza tukaliona kwa nini tuhamishie kwenye Google Drive ili uzipeleke kwenye Google Sheet. Kwa hiyo kadri unavyozi update unakuwa unaziona moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ni nafasi nyingine, lakini kwa leo nataka tugonge hiyo ODK Collect ili tuingize kwenye simu. Baada ya muda mfupi kabisa uanze kukusanya data na hili hii nani inaiona ina takribani kama megabyte 10 hizi hapa. Kwa hiyo naona imeshaanza kufanya installation. Haichukui muda kama una internet ambayo iko vizuri. Kwa hiyo tunakuja tuna hit open. Kwa hiyo tunasema open. Tukisha open, hapa kuna option mbili, kuna hiyo, kuna hii ambayo kuna hii ya kuconfigure kwa kutumia QR code. Hii hapa kwa mfano kama kuna mtu mwenzako na project ameshaingiza kwenye simu yake, hii ameshaiweka. Kwa hiyo ungebonyeza kwenye hii configure QR. Kwa hiyo ingekuruhusu kama unataka ingekuuliza kama unataka uiallow ODK kuchukua picha na video, ningesema sawa. Sasa ningeelekeza kwenye ile simu yake ambayo ingekuwa inaonyesha ile hiyo QR, ningeweza kuichukua, lakini kwa sababu hiyo sina kwa sasa, nataka niingize manually. Kwa hiyo kwenye kuingiza manually hapa ninaanza na HT, naingiza hiyo URL HTTP. Inawezekana hata huwa hatujui maana HTTP, lakini anyway tunaweka hizo full colon, tunaweka hizi double slash, alafu pale unaandika KC. Nafikiri hapo utaangalia vizuri, KC iwe kwa herufi ndogo KC. Okay, make sure ni herufi ndogo dot Kobo Toolbox, kobotoolbox.org. Kwa hiyo kuna database mbili kwenye Kobo Toolbox, kuna hii KC na humanitarian. Sasa humanitarian ile inakuwa inashughulika na kama ulijisajili wakati unatengeneza akaunti yako kama ni shirika, kwa mfano wewe ni NGO, kwa hiyo unajisajili kama shirika, lakini kama wewe ni mtu binafsi kama mimi ninakusanya tu takwimu, basi unajisajili kama individual researcher. Anyway, tuje hatua ya pili ambayo ni username. Username yetu tuliyotengeneza ni gikuli_training. Hii hapa nimeitengeneza tu kumsaidia mwanafunzi au mtu anayetaka kujifunza. Kwa hiyo nitaweka password yangu hapo, inawezekana unaona tu ni namba zinaendaenda. Alright, nimemaliza. Alafu nasema nini? Naiambia hapa, naiambia add. Okay, kwa hiyo nikihiti hapo Nategemea ni add hapa. Tayari baada ya kubonyeza add imenileta huku. Kwa hiyo hiki ndicho nachokiona hapa. Kwa hiyo maana yake inanipa hizi option sasa. Kwa mfano nina hii fill blank form, edit, naweza nikaziweka Kiswahili pia zikasoma Kiswahili. Send finalized form, kwamba tuma ile form ambayo umeshaijaza iende kwenye database mtu aione kule. Kwa mfano kama umepewa hii form, kazi ya kukusanya takwimu hizi, sasa unapomaliza kukusanya huko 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 kule, mwingine yuko Dar es Salaam, Mwanza, wapi. Sasa baada ya ukishakusanya, uzuri wa hii ni kwamba unaweza ukakusanya hata bila kuwa na mtandao. Sasa wakati unataka kutuma ndio unaunganisha internet unatuma. Sasa labda tu nikuonyeshe namna gani ya kuipata ile form, kwa sababu hicho ndicho kitu muhimu. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwa hapa juu tayari inakutambua kwamba inaitambua hii database Kobo Toolbox tayari iko pale juu. Sasa nataka twende ili tuchukue ile form. Tunaichukua ile form tuliyoitengeneza kule kwenye nani? Kwenye Kobo Toolbox. Na tunaichukuaje? Kwa sababu kumbuka tuliweka password na username. Kwa hiyo hivyo ndio vinatusaidia kuichukua. Na okay, tunakuja hapa palipoandikwa get selected. Kwa hiyo hii hapa kwa sababu imesha select tunaichukua. Ilikuwa imeselect ile pale juu, kumbuka hii hapa ilikuwa selected, ndio tukabonyeza get selected. Kwa hiyo tunakuja tunasema okay, tayari. Kwa hiyo tukija sasa kwenye fill, tukija kwenye fill, labda nirudi kidogo. Kwa hiyo tutakuja kwenye fill hii hapa. Ehe, tunategemea tuione. Tukibonyeza fill, oh, habari njema hiyo hapo juu. Kwa hiyo sasa tukigonga hapo juu tayari maswali yetu tunaanza kuyaona. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo nafikiri kwenye video ya pili nataka nifanye namna sasa ya kuanza kuchukua hayo kucollect hizo data. Asante.